Matendo 2 fungu lile la 42. Panasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Jamani, pole. Ni mwema utupae neno lako la uzima. Katika wasau mfupi tena, maneno haya mafupi tunakuomba uyawekeze katika bongo zetu na mioyo yetu kwa ajili ya kazi yako, kwa jina la Yesu. Amen. Nina kitabu mkononi mwangu hapa kimeandikwa Matendo ya Mitume. Naomba nisome maeneo machache. Sura ya kwanza ya kitabu hiki nasema hivi: kanisa ni wakala aliyechaguliwa na Mungu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Lilianzishwa kwa ajili ya kutoa huduma na utume wake ni kupeleka injili ulimwenguni. Basi utume wake ni kupeleka injili ulimwenguni. Basi umekuwa ni mpango wa Mungu tangu mwanzo kanisa lake liiakisie dunia utimilifu na utoshelevu wa Mungu kwa watu wake. Naruka hapo, naenda sehemu nyingine. Panasema Mungu ameendelea kulitegemeza kanisa lake kwa karne nyingi dhidi ya mateso, migongano na giza la kiroho. Mungu ameendelea kuitegemeza kanisa. Hakuna wingu lililolishukia kanisa ambalo hakujiandaa kukabiliana nalo Mungu, wala hakuna nguvu yoyote ya upinzani aliyoiruhusu kuipinga kazi yake ambayo hakuiona mapema. Bwana sifiwe sana. Haya maneno yananipendeza ninapoyasikia, yananifurahisha. Kitabu kinaniambia maneno mazuri ajabu. Sikiza niarudie. Narudia ule mstari fulani pale. Panasema hakuna wingu lililolishukia kanisa ambalo Mungu hakujiandaa kukabiliana nalo, wala hakuna nguvu yoyote ya upinzani aliyoiruhusu kuipinga kazi yake ambayo hakuiona mapema. Yote yametimia kama alivyokuwa ametabiri. Hajawahi kuliacha kanisa lake ukiwa, lakini kupitia matamko ya unabii alikuwa amefunua tayari nini kitatokea na kile Roho wake alichokuwa amewafunulia manabii wake kitatokea. Naenda sehemu ya mwisho. Lakini wana wa Israeli walipoteza fadhila hizi walizopewa za juu kabisa za kuwa wawakilishi wa Mungu. Walimsahau Mungu na kushindwa kutimiza utume wao mtakatifu. Baraka walizopewa hazikutumika kuubariki ulimwengu. Kila lililo jema walilokuwa wamejaliwa na Mungu walilitumia kujitukuza wao binafsi. Walijitenga mbali na ulimwengu ili kukwepa majaribu. Mipaka waliokuwa wamewekewa na Mungu kuwalinda wasishirikiane na waabuduo sanamu, ili kuwazuia wasifuatishe mienendo ya kipagani.
Waliitumia kujenga ukuta wa utengano kati yao na mataifa mengine yote. Napenda kuwakaribisha wageni ambao umetufikia, sio Waadventista wa Sabato. Ili kanisa ni la wote, wote na ninyi mkiwemo, wote. Mungu ametupatia fursa ya kuja kumwabudu pamoja wote. Sisi hatuna utengano kati ya wale wasiokuwa Waadventista na Waadventista Sabato, hakuna. Wote tunamtafuta Mungu wa mbinguni. Sasa sikilizeni, kanisa la mitume nalipenda sana. Ungeniuliza mchungaji, kwa nini unalipenda kanisa la mitume? Ningekupatia sababu nyingi mno. Mimi kanisa la mitume nalipenda sana. Hili kanisa lina mambo mazuri mengi. Ngoja niwaambie machache, tuone kama ndiyo yanayokwenda kufanyika hapa Nyanama. Ngoja niwaambie machache. Moja, hawa watu walijibidisha katika kulisoma neno la Mungu. Mkuu ndio yuko kule mbali kidogo, ananisikiliza. Kanisa la mitume lilifanya jitihada kusoma neno la Mungu. Kama ni lesoni, wote wangenunua lesoni. Kama ni kesha la asubuhi, wote wangenunua kesha la asubuhi. Kama ni kuja mafundisho ya Jumatano mchana siku ya Sabato, wasingeenda kutazama mipira, wangekwenda kujifunza neno la Mungu. Kanisa la mitume. Sasa naomba niwaulize, kuna mwongozo wa kujifunza Biblia. Watu wa Nyanama, hamtanyosha mikono, mtanyosha mioyoni mwenu. Wangapi wanayo miongozo ya kujifunza Biblia? Wangapi wanayo? Naomba niwaulize watu wa Nyanama, kesha la asubuhi wangapi wanayo na wanasoma na familia zao asubuhi? Wangapi jioni wanaita familia zao wanasema njoni tujifunze neno la Mungu ndipo tukalale? Wangapi Nyanama? Mioyo yenu inawaambia. Sasa hapo ndipo mtakaposema sisi ni kama lile kanisa la mitume au bado. Mtaelewa nyewe wenyewe. Yawezekana mpaka wengine hawana hata Biblia, watasoma nini? Kanisa la mitume, sifa ya kwanza ni kujilisha neno la Mungu. Nazungumza na Nyanama, nazungumza na Bukaga kwa sababu ndilo kanisa hili moja. Nyie tunawapanga leo kuwa kundi. Jambo la pili walilolifanya, walidumu katika ushirika. Ushirika, nalipenda lile neno la Kiingereza niliyokuwa nalisoma, fellowship. Ushirika, ushirika. Ushirika huu unaotajwa kwenye Biblia sio communal system, sio communally. Akina Matondo wanaelewa hayo maneno. Sio communal, inaitwa fellowship. Ukaristia, eh? Sio Karistia. Okay. Sio Karistia. Fellowship. Yaani hali ya kujiona kuwa huu wewe mwenyewe. Wewe si wewe mwenyewe. Ukiwa unaishi hapo nyumbani unajiona kama vile si mimi mwenyewe, ninaishi na wenzangu. Ukiwa umepatwa na jambo jema unaona si wewe mwenyewe, ulishiriki na wenzako. Ukiwa kuna jambo baya limekupata, halikupati wewe mwenyewe, unalishiriki na wenzako hilo baya. Ushirika. Ushirika wao ulikwenda mpaka wakawa wanauza vitu wawasaidie wale ambao walikuwa wana shida. Mimi naomba niwaulize hao wainjilisti wetu akina Singa, akina Matondo wako hapa, mzee wetu mishonari na cheti anacho hapa. Kanisa letu ni sawa na lile la mitume au limeshapotea? Linahitajika jitihada. Nani leo anayeweza kuuza kiwanja chake akasema nauza kiwanja ili maana mimi na viwanja vitatu, nauza kimoja nibaki na viwili, tukamjengee mtu nyumba? Nani leo anayeweza kusema jamani, fulani hana mahala pa kuishi, mbona sisi tuna majumba yetu, tuhangaike naye apate eneo la kuishi? Leo hakuna.
Isitoshe, tunaweza tukamfahamu mtu ambaye yupo hapa kati yetu ana wiki nzima hali chakula. Sisi wote tunacho chakula. Hana mavazi, sisi wote tuna mavazi. Hana viatu, sisi wote tuna mavazi. Hana, na tunacheka tu. Sina sababu ya kuogopa. Kwaya, tuulize kushona sare za kwaya. Jamani, fulani anaishi wapi? Walimfukuza kwenye ile nyumba. Walimfukuza, sasa yuko wapi? Anatanga tanga. Ehe. Sikia sasa kitakachojiri kwa yule mtu anayeuliza yuko wapi. Wana sare za kwaya, umeshaleta hela? Haendelei kusema sasa kwa nini tusitafute hela tukatafuta pa kuishi? Hakuna. Tutajiuliza tu mambo mengine yanayotuletea faida zetu za kawaida, za muonekano, za mambo yetu ya kawaida. Hatutawaza habari za fellowship, za ushirika. Laiti kama kanisa la leo lingekuwa kama kanisa la mitume, Wakristo wengi wangekuwa na furaha. Yaani tungekuwa tunatabasamu, ni kana kwamba ninachokosa mimi si kikosi. Maana haiwezekani wote wakikosa kwa mara moja hiyo. Nina uwezo tu wa kumwambia mzee wa kanisa, mzee wa kanisa, mimi jamani, mwenzenu, tazameni hiki, tazameni hiki. Jana nilikuwa conference, nimetumwa na huu unyimifu tulio nao, huu unyimifu wa kuona kuwa hatuna pesa wakati tunazo, tunasubiri tuwe na mapesa sijui mashilingi ngapi, hakuna, hatutayapata. Raha ya maisha ni ushirika. Wanajamii waliamua kusema nzengo. Unajua nzengo zilitoka huku huku, walikuwa wanatafuta namna ya kufanya ushirika, wakasema nzengo. Sasa zenyewe zilipitiliza, hazikupitiliza sana, maana zilikuwa kama zile zile zilikuwa zina masharti fulani. Na Anania na Safira walishawahi kudanganya danganya namna hiyo, wakapata matatizo japo ni ya kiroho. Ilikuwa kama nzengo. Hakuna ushirika, ni mtamu na mzuri mno, kila mtu angefurahia kuwepo hapa. Nitawaambia kilichotokea baada ya huo ushirika wote mzuri uliokuwepo. Utaona kilichotokea. Lakini kingine kilichotokea, nadhani hapa ni bora tu hata nikisema, unajua ninampenda rafiki yangu Pastor. Baadaye tukakosa pesa kabisa, tukakosa pesa. Nikawaza, huyu mwenzangu sasa hatafanya mitihani. Unajua tulikuwa tunaomba aweze kulipa ada, afanye mitihani. Mtu mnaishi naye, mnatoka sehemu moja, mnafanya nini? Lakini wewe unaenda kukaa kwenye mtihani, yeye hafanyi. Hivi unaweza kujisikia vizuri? Yaani mpaka nikawa nasema, hii Mungu wa mbinguni itakuwaje? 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 Nikasema Matondo, peleka hizi barua kwa makanisa kule. Tunapata fedha fulani hapo. Zikaja hapa. Ushirika wenu mlioufanya, watu wakatoa sadaka zao. Haleluya. Sisi tuko Uganda, wakatoa sadaka zikatupata kule, tukapata na chakula mpaka tukapata na nauli ya kurudi huku Tanzania. Na tukafanya mpango wale ambao tulikuwepo pale chuo. Tukafanya mpango wote, mpango tukawa tunatoa toa fedha, tukatoa fedha ndogo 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 ndogo. Rafiki yetu akafanya mtihani. Yaani ni kwamba ile furaha haikuwa ya kwake peke yake, ilikuwa mpaka ya sisi tuliokuwepo pale na tumekwisha kulipa ada. Yeye, yani ile ya kwamba na mimi nimesajili, yani kwetu ilikuwa ni raha. Huo ni ushirika wapendwa, ushirika. Makanisa yetu yamepoteza ushirika, na ngoja niwakumbusheni, sasa hivi hata watu wataugua, watu watalazwa Bugando, mtajua wameshakwisha kutoka. Sasa hivi mtajua wamesha kutoka wengi tu. Mi jana aliniambia mzee Zakaria, mke wangu amepelekwa hospitali. Mungu tabasamu lake linafika wapi? Anapoona kuna moyo wa mtu anayesema tunataka tununulie mtu uwanja ambaye ni mhitaji ndani ya jiji la Mwanza. Moyo ni mtamu sana wa Mungu wa mbinguni, anapata raha na anatabasamu. Yawezekana kuliko watu wangesema tupeleke mamilioni ya pesa kwa mtu anayeoa, maana hata msipoyatoa ataoa tu, ataoa tu. Watu wa Mungu, mimi leo nimekuja kuwakumbusheni ushirika. Umekwenda wapi?
Umekwenda wapi? Ipo siku mtamuona mwimbaji wa kwaya anashindwa kwenda kuimba Dodoma huko. Hakuna aliyewahi hata kusema jamani, mbona mwenzetu anabaki? Mbona mwenzetu anabaki? Hivi si 1000 moja tu hapa tukitoa tukiwa watu 40 inakuwa 40,000. Sawa na nauli yetu sisi tuliotoa. Na 1000 tu tumetoa tukiwa wengi, si anakwenda? Na mnakwenda naye akiwa na furaha. Mkifika kule, yani nawaambieni, kutenda mambo mema ya ushirika unaanza kupata raha wewe mwenyewe kwanza uliyotenda. Alafu ndipo na hiyo raha inakwenda kwa yule mtu mwingine. Wakawa na ushirika. Na Biblia imeniambia kitu kitamu sana, Pastor Jandwa. Inasema mpaka watu walikuwa wanatafuta kujua huyu ni mhitaji wa nini. Mhitaji wa nini? Kanisa letu limetengeneza utaratibu mzuri kabisa, idara mbalimbali ziko kanisani. Hizo idara, cha kwanza cha kuangalia ingekuwa ni kuangalia umoja wa ushirika pale. Na ushirika, wapendwa, unakuja katika kusaidizana pia. Saidizana pia. Katika jana nilikuwa tulizika miji. Familia zinatembeleana, wanakwenda kula kwa huyu, si kesho kutwa wanakwenda kwa huyu. Maana yani wanafurahi. Leo hii kuna Waadventista mwaka mzima hawajapata mgeni. Nani anayekwenda kumtembelea? Nikafanye nini? Kwanza kuna mambo mengi leo. Ukienda kutembea kwa mtu ukala, ni kana kwamba watasema huyu anakula kwa watu tu huyo. Yaani akiona tu yeye hana chakula anakuja kujifanya ametembea tembea. Yaani inaanza kwanza unyimifu unaanzia hapo. Hiyo inaanza kuwa hisia yake mwenyewe anayetembelea, inakuwa na hisia ya yule yule mtembelewaji. Watu waone wanatembelea sasa hivi. Hamna. Hamna kabisa. Si mko hapa? Kwani mmeona watu wanakuja kuwatembelea? Kwani wewe mwenyewe umetembelea kina nani? Unaweza kusema hawakutembelei, wewe umetembelea nani kwanza? Hamna. Mwaka huu tumeamua mwaka huu kusema katika vikosi vya shule ya Sabato tutakuwa kila mwezi tuna Sabato ya kutembeleana, ili angalau tuone kama tutarudisha ile hali. Tunatoka kanisani tunasema mchana haturudi mchana vikosi tukatembeleane huko. Tunapita kwa Msiranga dakika 30, tunaongea hapo, tunaimba nyimbo, si ndio? Tunahama tunakwenda kwa mtu mwingine, labda hata familia tatu tutakwenda au mbili. Angalau tunaweza tukarudisha ile hali ya kutembeleana. Nataka niwaambie, katika kutembeleana kunajenga mahusiano mazuri sana. Unajisikia raha wenzako wanapokuja kwako. Yaani unajisikia amani wanapokuwepo pale, ni kana kwamba hauko mwenyewe. Sasa shule ya Sabato tumeamua kufanya hicho kitu awamu hii. Kila mtu ajisikie raha kuwepo katika kanisa takatifu. Haleluya. Na hiyo michango unayoomba mzee wa kanisa, hautaiomba namna hiyo unavyoiomba. Unaiomba kwa kufanya kazi ya Bwana, wamemaliza. Na wanafanya. Na ukimwambia mtu kama huyo Nyerere, anafanya tu. Anafanya tu. Jamani, naomba nimalize kwa kusema hivi, chakula walikula pamoja, kama ni meza ya Bwana waliifanya pamoja, tena meza ya Bwana ile ya mitume ambayo singa hatuifanyi leo. Kula na kushiba na kusaza ndio meza ya Bwana. Meza ya Bwana ya leo, yani unaona shemasi anakuja, mnasimama. Mnakuwa mnaangalia kamkate kanako kuja pale, unapiga chabo kakubwa kakubwa, unatokoa. Unakashika. Kale ka glasi unashika, na bado na hapo ni saa 8:30. Yaani wakiwa wote mmepata, ndio tutumie. Anakakwangura. Mimi siku moja nishawahi kuchukua viwili. Nilikuwa wa mwisho mwisho Bukoba. Kule mwishoni vikaja, unajua wale wakishafikisha kule mwisho kama inabaki wanapeleka kule, alafu wataenda kumwaga. Mimi yani huwa sielewi, sio hiyo dini ilianzia wapi, mimi sielewi. Yaani meza ya Bwana watu wa Mungu ilikuwa ni kutandika mikate kama ile michapati ile. Ile divai mnaweka kwenye vikombe kama vile vya chai vile. Na wala katika kutumia na kula hawakwapui hivi wapi.
Yaani wanakaa tu wanakunywa, wanakula, wanatazamana, wanafanyaje. Leo hii unakuwa poa, unainama. Mimi nakuwa nafikiri si hawa wanaomba, yaani eti ni watakatifu. Ile ni kula kwa raha. Unaburudika, unapata amani, yaani mimi tena huwa natangua kamkate kale na japo ni kadogo na kameng'ua, alafu naweka kale kanaendana. Unaweza ukameza kote junga junga mpapu. Nani aliyewafundisha hizo? Sasa natafuta siku moja nitakapokuwa nimeona watu wanaoweza kutoa pesa, tutengeneze singa meza ya Bwana. Meza ya Bwana kabisa, msilanga mamikate yale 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 mnaotengeneza yale yale makubwa. Tukaombe vikombe vya chai vyote vya watu. Kama ni kwa vile tu meza ya Bwana inabidi viwe vikombe maalum. Tungechukua mavikombe yale ya chai tunamimina mule yale majuisi yani matamu. Yaani siku hiyo msingeona naye toroka tena meza ya Bwana. Siona kwa pua kale ka kikombe. Ndio walikuwa wanafanya kitu cha namna ile pale. Kunafanya ule. Sasa utaona sasa hivi mashemasi wakiuliza tu, jamani kuna kununua vyombo vya meza ya Bwana, wanakuletea kale ka kiduchu tena kaivi. Kakiduchu tena. Walikuwa wanakula kabisa pale. Sasa walikuwa na furaha. Nataka niwaambie Mungu ametupatia furaha katika maisha yetu. Tunaikosa tu wenyewe. Tungekuwa tunaimba zetu kwaya, tunaongoza kanisa, wala hakuna migogoro yoyote. Lakini shetani anaondoa ushirika. Anataka watu wakorofishane tu. Biblia inasema wote walikuwa na moyo mweupe. Leo tuna washiriki hawana moyo mweupe, wana moyo wenye makunyanzi kunyanzi, ambao mshirika akikutana na mtu fulani anatamani asikutane naye, na anakaribia kupiga simu, fulani atakuja kuabudu leo. Akigundua atakuja kuabudu, anaweza kwenda kanisa lingine. Mikunyanzi kunyanzi. Biblia inasema wote kwa moyo mweupe. Haleluya. Moyo mweupe, huna dukuduku na mtu yeyote, huna shida na mtu yeyote, moyo wako ni mweupe pe. Na ngoja nikwambie dawa ya kuwa na moyo mweupe, kwa sababu tunaishi duniani na tutakuwa tunapishana pishana kwa namna fulani fulani. Dawa ya kuwa na moyo mweupe ni kusema, kumwambia huyo huyo. Yaani mimi nikiona mzee wangu wa kanisa kuna kitu fulani ambacho kama hakijaniletea furaha kwangu kutegemea na wewe, nakuja kwako. Nakwambia imekuwaje mzee? Mimi mbona sijisikii vizuri kwa kitu kilichotokea hivi na hivi na hivi. Ukiniambia tu nitajikuta kumbe niliyokuwa na kuwazia sio yenyewe. Nataka niwaambie wengi tunayowaziana hapa yaliyo mabaya sio yenyewe ya yule mtu. Ni kwa sababu tu hatujaongea naye. Kama hamuamini, ujaribu kuongea na mtu unayemfikiria kwa namna fulani akwambie uone. Kumbe ni hivi. Kumbe ni hivi. Mimi nilikuwa najua ni hivi. Sio hivyo. Ongea naye. Bwana sifiwe sana. Ongea naye huyo huyo mtu mwenyewe. Maana lazima hatuwezi kuishi tu kanisa lote la watu 400, washiriki 400, isitokee kitu fulani. Lakini ongea na mtu. Jamani, tutakuwa na moyo mweupe. Na jambo la mwisho nililolipenda ambalo leo tumelikosa, leo tumekosa watu wanaojitolea. Hili kanisa la Nyanama hili hapa. Hapa mkuu wa kundi una mafundi wengi. Mkiamua tu tunaweza tukashtukia hili kanisa limeshajengwa na ninyi wenyewe. Mkiamua tu. Sasa subiri sasa. Hili kanisa litakaa hivi hivi. Tunakiwa tunafikiria majumba yetu. Tumesubiri kanisa na mabaraza yakae, yatafute fedha. Hakuna mafundi wanaoweza kusema tuleteni vipimo. Mawe yapo, mchanga tusogeze hapa, tuanze kuinua hapa. Kama hivyo alivyofanya mzee Nyamhanga kule matofali, wengine wakaanza matofali mengine yako hapa na yale yakaja, tukaanza kuinua hapa. Tukainua, tukainua, tukaanza kupaua tu bati hizi na zingine zitakazoongezewa. Hatuwezi. Mafundi mpo.
Wanaojitolea wamekuwa wachache leo. Si kujitolea pesa, si kujitolea nguvu, si kujitolea muda. Hawana muda. Hivi tukiamua hili kanisa, nataka niulize, hili kanisa kweli Singa tuliokaa humu, ili tujenge hapa, tunatumia siku ngapi? Wiki mbili jumla na nini? Na rangi. Yaani tukisema wote sasa tuende pale pale, hata kama hatuna cha kufanya, tuwe tunakaa hapo hapo. Tuje hapa na mchungaji na wazee wa kanisa, mnakaa hapa hapa. Msiranga unatoka kule kwenye shughuli unakuja hapa hapa. Muone kama hili aliishi wiki mbili tu. Maana mnakuwa mnatazamana, tufanyeje? Tujenge, hakuna hela. Tukope, tufanyeje? Maana si mko hapa. Sasa utaona hapa mpaka mwezi wa 7 makambi na haijafanyika. Na unajua mwaka huu tumepanga ni kitabu cha ushirika cha Bukaga. Nyie sasa msogee hapa. Viongozi mnaomba tuje tuhamie huko. Tunataka sasa tuweze kuwapanga kwa matamko ya kikanisa wawe kundi. Leo mmefikia hatua ya kuwa na eneo lenu la kufanyia ibada kama kundi linalojiandaa kuwa kanisa. Moja, mpendeni Mungu sana. Mbili, lipendeni kundi, lipendeni kanisa la Bukaga. Wapo watu wachache ambao hawatawekeza upendo kwenye kundi. Hao ni wale wasiokuwa na roho ya kimishonari. Wanatamani wao wasianzishe kanisa, wakute kanisa limeshaanzishwa tayari, waabudu tu hapo. Kwenu mnayo heri ambao kundi linaanzishwa mikononi mwenu. Bwana asifiwe sana. Ninyi kila historia yote itaonesha kwamba ninyi ndio waanzilishi wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Nyanama katika maisha yenu yote. Mungu atawatunza, mnaweza mkawa na umri mkubwa. Mtakapokuwa mnawasimulia watu mnasema ni sisi tulioliweka kundi la Nyanama, hatimaye limekuwa kanisa. Miaka michache ijayo hapa kutakuwa na kanisa kubwa kama la Kirumba ambalo nyie mmelianzisha. Oneni hiyo furaha itakayokuwepo hapa. Sasa ninyi ambao hamna ushirika, msimame hapa hapa mlipo. Ninyi wote ambao ushirika haupo hapa ni waumini wa Adventista, wengine mmeshabatizwa, lakini mtakuwa mnaabudia hapa Nyanama. Simameni hapo hapo mlipo na watoto wenu. Tunakwenda kuwafanyia sasa maombi maalum ya kuwapatia kundi. Muda ule mlikuwa wengi. Aha, sawa. Kanisa la Bukaga lilipangwa kuwa kanisa kutokea kanisa la Kishiri. Kanisa la Kishiri lilipata makundi mengi na mengi yakapangwa kuwa makanisa. Kanisa la Bukaga baada ya kuwa limekuwepo halikukaa tu, lilitengeneza tawi eneo la Nyanama. Tawi limedumu kwa muda wa siku kadhaa. Siku imefika ambapo tawi linakwenda kuwa kundi kwa jina la Yesu. Nami kwa maelekezo niliyopewa na conference jimbo letu la Saudi Nyanza, napenda kuwatangazieni washiriki wote wa Bukaga kwamba kuanzia leo tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2022 tawi la Nyanama limekuwa kundi la Nyanama kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunaomba kuweza kumpata sasa mishonari wetu Mzee Kishimbe aje hapa tuongoze mbele za Mungu kwa maombi tunapokuwa tukimsherehekea Bwana kwa kutupatia kundi hili ambalo mapema litakuwa kanisa rasmi. Karibu baba.
Tuombe. Uhimidiwe Baba, muumba wa mbingu na nchi. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tangu mwanzo hata milele wewe ndiye Mungu.
Amen.
Na kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu, jina lako litukuzwe na uhimidiwe milele zote. Tunakushukuru sana Mungu wetu kwa ajili ya tukio hili la leo, kwa sababu hata huko juu mbinguni mbingu zimefurahi kwa sababu kazi yako ambayo ulimtuma mwana wako leo inatimia. Maelezo na maelekezo ambayo Baba ulitupatia kwa ajili ya kueneza injili yako, matokeo na matunda yake leo katika siku hii ya leo Baba yameonekana.
Amen.
Ninaomba ubariki watumishi wako hawa ambao umewapanga leo kuwa kundi, ili Baba waweze kuiendeleza kazi yako na kupanua kazi ya injili, baadaye wawe kanisa na watu wako wakutukuze na kukuabudu wewe katika haki na kweli. Mungu wetu na Baba yetu, mahali fulani uliandika kwamba bila wewe sisi hatuwezi jambo lolote, na ni kweli, kwa sababu tumekutumaini wewe, tumepambana huku kwa muda mrefu tukileta injili, lakini Baba, kwa sababu sana wakati ulikuwa hujatimia, yale hayakuwezekana. Lakini kwa sababu kwako hakuna lisilowezekana, Mungu wetu, leo jambo hili limetimizwa. Sasa ninaomba kwa ajili ya viongozi ambao wamepewa kuisimamia kazi hii, Baba, wakutangulize wewe na washiriki wote ambao watakuwa katika muungano, ushirika wa kundi hili. Baba, ulituagiza kwamba tujitahidi sana kujionyesha kwamba tumekubaliwa na wewe.
Amen.
Tusamehe sana dhambi, maana sisi ni nyama na damu. Kwa akili zetu na maarifa yetu tunaweza tukajidanganya, lakini mahali fulani Baba umeandika kwamba bila wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Ndio maana unaona Baba tumesimama kwa miguu.